Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally ametupa kijembe kizito kwa watani wao wa jadi klabu ya soka ya Yanga hii leo kwenye mkutano na waandishi wa habari, ambapo Ahmed amesema kuwa wachezaji wa mpira sio mchezaji anakwenda kuimba baba mimi nataka bwana. Hawa ni wachezaji wa boli wanaokwenda kucheza mpira siku hiyo. Hapa Ahmed alikuwa anazungumzia namna ambavyo klabu ya soka ya Simba watakwenda kutambulisha wachezaji wao katika tamasha la Simba Day itakalofanyika mwezi wa 8 tarehe 6 2023, ambapo amemtaja mchezaji Onana, Luis Jose Miquissone pamoja na wachezaji wengine. Sasa kwa upande mwingine, swala hili limemuuma sana msemaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Sasa Manara kupitia mtandao wake wa Instagram ameandika kwa kuposti kipande cha video hiyo na kuambatanisha maneno haya ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: hiki ni kiwango cha juu cha disrespect kwa football yenyewe, na kila nikikumbuka Ally Kamwe alivyoshambuliwa kwa kile alichosema juu ya kocha Mgunda nasema okay. Tuendelee kuteleza na kukubali kujirekebisha. Leo mchezaji akatafute bwana. Na amemalizia kwa kusema kuwa wachezaji wetu mmesikia hii, tukutane Tanga kwenye ngao ya jamii. Jambo hili ambalo Ahmed Ally amelizungumzia hii leo limezua tafrani kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakizidi kuishare ile sehemu ambayo Ahmed aliweza kutamka hayo maneno kwa kuwapiga kijembe watani wao wa jadi klabu ya soka ya Yanga, huku mada kubwa ikiwa ni ujazaji wa uwanja ambapo Simba wanatarajia kufanya tamasha hilo tarehe 6 mwezi wa 8, watu wengi wakisubiri kuona je, watampiku mpinzani wao Yanga ambaye hakufanikiwa kujaza uwanja kwa kile ambacho kilikuwa kimetarajiwa toka mwanzo. Hii ni ZTV na endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu ambazo unakwenda kuzipata hapa kila siku.